Bwana Mtume aliulizwa, na aliulizwa na Abdullah bin Abbas mwenyewe, akamuuliza ya Rasulallah, ayu julasaina khairun? Bwana Mtume, tunakuomba utuambie, si tunakaa na watu wengi, tunachanganyika na watu wengi, kuanzia familia, marafiki, wafanyakazi wenzetu huko masokoni, mashambani, lakini tuambie ya Rasulallah, ni nani watu bora sisi kukaa nao? Ayu julasaina khair, katika hawa watu hivi nani bora niwe naye? Nikitaka kukaa nikae na yeye, nataka kuzungumza basi nizungumze na yeye. Nani mtu bora wa kukaa naye ya Rasulallah? Bwana Mtume amejibu, man dhakkarakumullah ru'yatuhu wazada fi ilmikum mantiquhu wa dhakkarakum al-akhirah dhakkarakum fil akhirati amaluhu. Rawahu Abu Ya'la. Mtume anasema mtu bora wawe kukaa naye, man dhakkarakumullah ru'yatuhu, ni yule mtu ambaye ukimuona tu unamkumbuka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukimuona mnakutana, uko naye, anakusaidia wewe kwa kumuona kwake tu umkumbuke Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wallahi, ukimuona husemi mtu, unasema Uislamu ule unapita. Yaani kuna watu sura yake ndio Uislamu. Ukimuona tu unajua dini yetu ile inapita. Ni mtu ambaye ukimuona, kule kumuona tayari kashakukumbusha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo kaa naye, huyo. Huyo ndio mtu ukae naye. Hapa hapa najua na nyinyi nyote mnajua. Wallahi kuna mtu ukikutana naye tu unaanza kukumbuka zinaa. Yaani ukimwona unajua kumbe zinaa ipo, kwa sababu pengine jana mlipoachana ndo maongezi yenu yalikuwa hayo. Mliongelea zinaa na wanawake warembo walioumbwa na makalio mengi, ndo maongezi yenu ya jana. Ukikutana naye leo utakumbuka nini? Utakumbuka Mungu kweli? Ukimwona kumbe zinaa bado ipo, haijafa. Madhali yupo huyu, madhali huyu hajafa huyu, zinaa kumbe haijaondoka. Achana na mtu huyo, wewe kaa na mtu ukimuona yeye unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili au sifa ya pili ya mtu ukaa naye, man zada fi ilmikum mantikuhu, ni yule mtu anakuongezea ilmu ukisikiliza maneno yake. Yaani ni mtu ukikaa naye ukiondoka huondoki bure, umepiga hatua kwenye ujuzi. Anayo maneno akitamka, we unaondoka umeelimika, unaondoka na faida. Kaa naye huyo. Muislamu wenzangu, usikae na mtu toka mmekaa mpaka mnaachana, ye kazi yake kamtaja Mayele tu, sijui nani tu, sijui Manchester. Utaondoka na elimu gani hapa? Yaani unakaa na mtu story yake ni mpira, min tului alfajiri ila ghurubi shamsi, mnazungumza mpira tu. Ukimwona mtu unakaa naye kwa hivyo, mkimbie, mkimbie huyo, hafai kukaa naye kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana mtu mtakapoachana elimu yako imezidi. Nambari tatu, sifa kana mtu man dhakkarakumullah dhakkarakum fil akhirati amaluhu, ni mtu ambaye matendo yake nayo yakitendwa yanakukumbusha kama kuna kufa. Kuna mtu anavotenda unajua huyo anaogopa kuna kufa. Kana huyo ili naye akukumbushe kufa. Mwisho wa hutuba hii, msikae na mtu yoyote. Tabia ya kulingana siku yako ya jana na leo inazaliwa na tabia ya kukaa na watu wowote. Yaani wewe kila utakapofika kuna watu na wewe unakaa, wanatukana na wewe unakaa, wamekaa kwenye baraza ya kahawa, hapana kutafuta darasa la kusoma na wewe unakaa, wamekaa muda wao wote kuzungumza siasa na wewe unakaa, wamekaa mahala maongezi yao ni mpira tu na wewe umekaa. Wewe hujawajua watu ukaa nao. Umekaa na watu ambao lazima jana yako na leo ziwe sawa kwa sababu ya watu hawa. Chagua watu wa kukaa nao, ni wale ukimuona mara moja unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana mtu ukikaa naye akizungumza unapata ilmu. Haya ndiyo maneno ushike kama unataka kutofautisha jana yako na leo yako na kesho yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.